Leo.
I want you to keep standing where you are
Ningetaka ukae mahala ulipo, using'atuke, kwa maana nitakuombea.
because I'm going to pray for you. Job 22 and verse 23.
Kitabu ni cha Ayubu 22 mstari wa 23.
God gave me a message for the people of Kamukunji.
Mungu akanipa ujumbe kwa ajili ya watu wa Kamukunji, na ujumbe ndiye huu: mrejee Mungu.
And the message is, return to God. That is the message I'm going to preach the entire weekend.
Hiyo ndio mada nitahubiri huu mkutano wote, mrejee Mungu.
Return to God. Job 22 and verse 23.
Ni kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 23.
If you return to the Almighty,
Kama utamrejea Mungu mkuu, atakujenga.
you will be built up. You will remove iniquity far from your tents.
Lazima uondoe maovu toka hemani mwako.
Many people, not only here in Kamukunji,
Watu wengi, si hapa tu Kamukunji, kila mahali.
everywhere. Go to Nairobi City Center.
Nenda pale Nairobi City Center, hata Koinange, hata Buruburu, hata uende Kisumu, hata uende mkoa wa Kati,
Go to Koinange Street. Go to Buruburu. Even go to Kisumu. Even go to Central Kenya. Even go outside the country to Uganda.
hata uende nchi zingine kama Uganda,
Go outside Africa, go to America.
hata uende ng'ambo Marekani, hata uende mkoa wa Asia.
Even go to Asia. Many people have deserted from God.
Watu wengi wamemtoweka Mungu, hawajali Mungu, hawamtafakari Mungu,
They don't care about God. They don't think about God. God is not in their plans.
mipango yao haina Mungu kamwe.
They have deserted from God.
Wamemtoweka Mungu,
Churches are becoming fewer and fewer and fewer.
kwamba mahukumu wanaenda wakipungua.
Here in Kenya, only around 18%,
Hapa Kenya ni kama 18% hivi,
less than 16, less than 18%
ni chini ya 18% ni wale watu ambao wanaenda kanisa.
are the people who go to church. Go to many bars. Today is Friday. We call it Furahi Day.
Klabu nyingi ni nyingi leo, na leo wanaita Friday.
If you go to the bar right now, most of the bars, they have parking that is full of cars.
Ukienenda hii leo, klabu zimejaa, hata magari yanaegeshwa.
And most of the men in those parkings, they are with dogo dogo, not with their wives.
Anakuambia wazee walio pale wako na vipusa na vidosho, sio wake wao.
So after God has helped us to work on Monday, on Tuesday, on Wednesday, on Thursday, on Friday, we celebrate with immorality and drinking alcohol.
Baada ya Mungu kutusaidia kufanya kazi tangia Jumatatu hadi Ijumaa, tunashangilia kupitia kufanya usherati na ukahaba.
Because we don't like God. I promise you, before we go home,
Lakini nakuahidi kabla turejea nyumbani, nguvu za Mungu zitawajia na lazima maisha ibadilike.
the power of God will come upon our lives. And our lives will never be the same again. Tonight, demons will leave people's bodies in the name of Jesus.
Jioni ya leo mapepo lazima yatoweke, mapepo ambayo inasumbua watu.
Demons that are tormenting people. Your Father will deliver you in the name of Jesus Christ.
Babako atakukomboa katika jina la Yesu.
Somebody here is operating under curses in their family.
Kuna mtu hapa ako chini ya laana za kijamii, lakini damu ya Yesu itavunja hizo laana
But the blood of Jesus will break those curses and connect it to a new order of blessings.
na ikurejesha katika mpango mpya wa baraka.
If you believe what I'm saying, shout hallelujah.
Kama unaamini sema haleluya.
Turn to your neighbor and tell your neighbor, tonight God will bless you.
Ambia jirani, Mungu atakubariki jioni.
Amen.
Amina.
Luke 15,
Luka 15 mstari wa 11.
verse 11. The Bible talks about a man that we call prodigal son.
Biblia inasema, inaongea kuhusu mtoto mpotevu.
It was a particular family.
Ilikuwa ni jamii moja, baba bwenyenye kweli alikuwa na wana wawili, wana wawili,
The father, a rich father. Then he had two sons. Two sons. Then one of the sons
mwana mmoja siku moja, mwana mmoja ama kijana mmoja siku moja.
one day, one of the sons, the father was a very rich father.
Babake alikuwa tajiri, alikuwa na hela nyingi.
Had a lot of money. Where is the father? Where is the father? Where is the father?
Baba yuko wapi?
And he had two sons.
Tajiri. Alikuwa na wana wawili, wana wawili.
Two sons. And then one night, one day,
Siku moja, aha,
the son who used to be a Mbabe is somebody with a lot of excitement and somebody with a swag.
Jamaa na swag kweli.
Ask your neighbor, wewe ni mbabe. Ask your neighbor, wewe ni mbabe, wewe uko na swag wewe.
Kijana alikuwa akifunga mimba na alikuwa ni babi kweli.
So the father was a rich father,
Babake alikuwa tajiri mno,
but he was an old man.
lakini alikuwa na miaka si haba, mkongwe.
Then he had two sons.
Alikuwa na wana wawili,
But the younger one,
lakini yule kifunga mimba
he went to the father one day
akaenda kwa babaye siku moja, akamweleza baba, baba, unaona
and he told the father, you see, Daddy, you are taking too long to die.
umekataa kaburi sana,
And we want the plots and the things that you have. I want them, but you don't seem like you're planning to die anytime soon.
Ploti zote za Kamulu nazitaka na mali yako, lakini wewe haufi.
So he said, give me what is mine.
Akamwambia nipe mali yangu.
And because the father was a very good father,
Sababu baba alikuwa mwema mpole.
he said it's okay.
Akamwambia sawa baba, sawa mwana.
He called the lawyer.
Akaita wakili wake, akaita watu wa mashamba,
He called the land people. He called everybody in the family.
kila mmoja mpaka watu wa bima.
And he said, you know what?
Akamwambia wajua nini?
I'm going to give you 1/3 of my estate.
Sehemu ya tatu ya mali yangu nitakupa.
In the Jewish tradition,
Wakati ule katika tamaduni za Wayahudi,
the younger son was given 1/3 of the estate.
kijana mdogo alikuwa anapewa sehemu ya tatu ya mali yote.
So he said, I'll give you 1/3 of the estate.
Nitakupa sehemu ya tatu ya mali yote.
After he was given 1/3 of the estate,
Baada ya kupewa sehemu ya tatu ya mali yote, Biblia inasema
the Bible says he left the presence of the father
akatoweka kwa baba,
and he went into a far country.
akaenenda mbali, akaambia baba kwa heri.
So he left the father in the house and he went to a far country. Stand here in the far country.
Akakaa hapa Marekani. Marekani ni hapa, nisikize kwa makini.
Listen to me. Our problems begin.
Shida zetu zinaanza.
Being given things by God is not the issue.
Shida sio kubarikiwa na Mungu,
The problem is when you walk away from your father and go to a far country.
ila ni wakati unamtoweka baba na unaenenda mbali.
So all of you beautiful girls,
Ewe vidosho warembo,
God has given you beautiful, beautiful nose and beautiful face and beautiful hips and beautiful thighs and beautiful legs and beautiful fingers. But now you want to walk away from your father with your beautiful hair, beautiful face, beautiful thighs, beautiful hips, beautiful legs, and go to a far country.
ewe mrembo kama tausi, Mungu amekurembesha, lakini unatoweka baba, waenda mbali.
You want to go away from your father.
Nataka kumtoweka baba.
So the problem is not being blessed.
Shida sio urembo.
All of us, God has blessed you.
Sisi wote tumebarikiwa vitofauti.
We have been given health.
Tumepewa afya na pia nguvu,
We have been given strength. But instead of using it with the Father,
lakini baada ya kutumia mali yote kwa baba
we are going to a far country.
tunatoweka mbali.
But tonight, I'm reconnecting you back to your Father.
Lakini jioni ya leo
I'm telling you, you are coming back to your Father.
nawashikanisha kwa baba.
You are coming back to your Father.
Unarejea kwa baba.
He went to a far country.
Akaenenda mbali.
Then when he went to a far country, listen to me please.
Baada ya kwenda mbali, nisikize kwa makini,
You see, every one of us, we were supposed to thrive in a particular place.
kila mmoja wetu tulikuwa tunafaa tukue mahala fulani.
So when it comes to fish,
Kwa hivyo ikiwa kama ni samaki kwa mfano,
fish can only thrive in water.
samaki ataishi tu majini.
When it comes to birds, they can only thrive in the air.
Ikikuja ni ndege, wao wanakaa wanapepea angani.
When it comes to plants, they can only thrive in the soil.
Ikija ni mimea, mimea itaishi tu pale mchangani.
When it comes to human beings,
Lakini ikija kwa binadamu,
we can only thrive in the presence of God. I tell you, nowhere else.
tutadumu tu katika uwepo wa Mungu.
You can never thrive anywhere else.
Hawezi ishi ama kudumu mahali pengine.
The same way, if you remove the fish out of water,
Vile vile ukitoa samaki majini, samaki ataaga.
the fish will die. If you remove a man from the presence of the Father,
Ukitoa binadamu kutoka kwa uwepo wa Mungu, kutoka kwa uwepo wa Baba, ole wake ataanza kuaga.
from the presence of God, that man will begin to die. And some of us, we are walking the journey of death.
Wengine wetu tunaelekea njia ya maafa.
How do you know a man is dead?
Wajua ni vipi mtu ameaga?
You know a man is dead when their conscience is dead completely.
Utajua mtu anaaga wakati dhamiri yao imekufa
They can fornicate and feel nothing about it.
Anaweza zini na hazisumbuki.
They can slap their wives and feel nothing about it.
Anaweza chapa mkewe hata asumbuki.
They can take a woman to a hotel who is not their wife,
Aende nje ya ndoa na azini, hata aoge arejee nyumbani, hata asumbuki.
commit adultery, take a shower, go back to the house and feel nothing about it. They can be smoking.
Jamaa anavuta sigara, hata aibe simu na enene nyumbani, asumbuki.
They can steal a phone and go home and feel nothing about it. The Bible says their conscience is sealed with iron, hot iron.
Biblia inasema dhamiri yao imezibwa na chuma.
It's because when a man walks away from God,
Wakati binadamu anamtoroka Mungu, wanaanza kuaga, wanaanza kuaga.
they begin to die. They begin to die. Our problem began the day we walked away from God.
Shida yetu ilianza wakati tulimtoroka Mungu.
That's why we can conduct abortion.
Ndio maana tunaweza avya mimba, tunaua watoto na hatusumbuki, kwa sababu dhamiri yetu imeaga.
We can kill babies and feel nothing about it. Because our conscience is dead. Because when a man walks away from God, they begin to die.
Wakati binadamu anamtoroka Mungu, wanaanza kuaga.
So this man walked away from the Father
Huyu jamaa akamtoroka baba na wakaanza kufa.
and they began to die. The Bible says in the far country,
Biblia inasema wakiwemo mbali,
he began to have fun.
akawa na raha.
He was enjoying himself.
Raha si haba.
And please don't mistake me.
Na tafadhali usinikose.
Sin sometimes can be very nice.
Dhambi saa ingine ni tamu.
Oh, sin can be very nice.
Oh, dhambi saa ingine ni tamu.
So girls were coming around him.
Vidosho si haba.
Where are the girls? Where are the slay queens around?
Vidosho wako wapi?
Are there slay queens anywhere?
Vidosho wako wapi?
They were surrounding this man.
Vidosho walikuwa wamemzunguka.
And they were dancing with him.
Walikuwa wanacheza domba.
They were dancing with him.
Walikuwa wanadondosa.
These are the slay queen. Come here. Oh, slay queen there.
Vidosho wako wapi?
They were dancing with the young man.
Jamaa, wimbo ndio hiyo.
Today he was with Wanjiku.
Leo hii walikuwa na Wanjiku.
After spending the entire Friday with Wanjiku,
Baada ya Friday mzima na Wanjiku.
because the young man had money,
Kwa maana kijana alikuwa na hela.
he would drop Wanjiku and take Mumbua.
Anaachana na Wanjiku, anachukua Mumbua.
After dancing with Mumbua, he would drop Mumbua and look for Atieno.
Na baada ya Mumbua anawachana na Mumbua.
Where is Atieno? Where is there Atieno?
Atieno, Atieno wako wapi?
Where is Atieno?
Atieno, Atieno, Atieno.
Atieno needs to come here. Sometimes he will call the three of them
Wakati mwingine anawaita wote watatu, anacheza domba.
and he'll be dancing. Give us some music. Give us some music now. We are dancing now.
Tupe mziki, tupe mziki, ni furahi de.
It is Friday.
Ni furahi de, furahi.
Hey.
Aha.
Hey, wait, please.
Wewe tuko kanisani. DJ Yoko.
This is what is happening in this Nairobi. I tell you, this is what is happening in this Nairobi.
Nairobi story ndio hii.
People will be smoking cigarette.
Watu misokoto ni kama gari moshi.
Smoking cigarette. Smoking banki.
Misokoto ya cannabis.
Oh, the other day we were coming here to look at this field, to come and book this field.
Siku moja tukija hapa kutafuta uwanja,
So we came and parked on that side of this field.
tukaegesha gari mahala pale kando.
Then we came with one of the ministers here, and as we were coming to this field,
Tulipokuja na Mercedes moja hapa, tukielekea hapa, wakutana na jamaa.
we met a jamaa, a young, very wonderful young man.
Jamaa wa ajabu mno.
Akaniambia niaje mzee ya gota.
Akanipa uzito.
Kamwambia sawa sawa, niko fiti, uko aje?
Wewe niko gangare.
And after we had had some wonderful talk,
Baada ya kuchapiana kidogo kidogo, kwa maana alikuwa na msokoto.
because he was smoking something, when he left, one of the ministers who we were together told me,
Alipotoweka, mtu msaidizi mmoja mwenzangu hapa akaniambia, akiwa na mkewe,
we were together with my wife. He told me, do you know that guy is what is he is smoking?
unajua anavuta nini?
I said, he's just smoking cigarette like everybody else.
Mimi nilidhani ni sigara, ole wangu.
And the minister looked at me like, where umekuwa pastor for so long? You don't know anything.
Mtumishi akaniambia hauna habari,
That guy is smoking bangi.
Hadharani, smoking bangi.
Akaniambia huyu jamaa anavuta cannabis.
And he said, that is the order of the day in Eastlands.
Hivyo ndivyo kunaendelea Nairobi Mashariki.
You know what is happening?
Wajua ni nini?
When you walk away from your father,
Unapomtoroka Mungu, Biblia inasema muda si muda,
the Bible says after some time, all the money, all the beautiful money he had and the beautiful cars, they all got lost.
pesa, magari na vidosho wakapepea.
When all the money got lost,
Na baada ya kila kitu kutoweka, nisikize,
hear me, the man began eating what the pigs were eating.
jamaa akaanza kula pamoja na nguruwe.
The day you walk away from your father,
Wakati mnamtoweka baba,
even your diet will change.
hata chakula kinabadilika.
That's why you see people smoking.
Ndio maana na watu wanavuta vuta,
Others eating what animals eat.
na wengine wanakula kile wanyama wanakula.
Animals eat majani, and now we are also eating majani. Look at us. We are being reduced to that level because of walking away from our Father.
Wanyama wanakula majani, na wewe pia uko miongoni mwao.
But I have good news for the people of Kamukunji.
Lakini niko na habari njema,
We are going back to our Father in the name of Jesus.
tunamrejea Baba katika jina la Yesu.
We are going back to our Father.
Tunamrejea Baba katika jina la Yesu.
The Bible says, return unto me,
Biblia inasema nirejee na nitakujenga.
and I'll build you up. Come back to God, and God will build your mind.
Mrejee Mungu na Mungu atajenga mafahamu yako, atajenga roho yako.
He will build your spirit. The day we walk away from God, we walk the journey of death.
Wakati tunamtoroka Mungu, tunatembea safari ya maafa.
Those who are listening to me on Facebook Live,
Wale ambao wanasikiza kupitia mtandao,
your problem began the day you walked away from God.
shida yako ilianza wakati ulimtoroka Mungu.
But I also want you to know, your restoration will begin when you turn back to your Father.
Lakini ningetaka ujue urejesho wako utaanza wakati utamrejea Mungu.
Hallelujah!
Haleluya!
I'm about to finish.
Niko karibu kumaliza.
But this young man, because I've realized something.
Lakini huyu kijana nakuja kutambua jambo moja.
When you have money,
Wakati uko na hela, vidosho wanavutiwa.
girls will be around you. A rich man has so many friends.
Nakwambia kibonyenye na marafiki, lakini kazi ikitoweka, wakati sura inaisha, wakati unapata ukimwi,
But the day you lose your job, the day you lose your surah, the day you become HIV positive. You see, listen, that sin is very nice and very sweet.
dhambi ni tamu, lakini shida ni haidumu.
But the only problem, it doesn't last for long. A time comes when sin becomes bitter.
Wakati unafika wakati dhambi inakuwa chungu.
The Bible says it is sweet, but for a season.
Biblia inasema ni tamu lakini ni kwa majira, alafu inakuwa chungu kama pilipili na inaanza kukuangamiza.
Then it turns bitter. Then it begins to destroy your life. But I'm glad to let you know, when you taste Jesus, Jesus is sweet today, tomorrow, and forever.
Nina furaha kukufahamisha, ukimkula Yesu, Yesu ni mtamu leo na hata milele.
Hallelujah.
Haleluya!
So he went and began to be in want. The Bible says a great famine came upon him.
Biblia inasema janga kuu la njaa likamjia jamaa.
Most people here,
Watu wengi hapa
you are going through a very great famine.
uko na janga njaa kuu sana, vidosho,
All the girls have left. Money has left.
hela
And your health is leaving.
na afya yako, furaha imetoweka.
Joy has left. Excitement has left.
Hata kustaajabu kumeisha, hata ufurahii.
Fulfillment has left. Some of us, we are in Nairobi, but our home is not Nairobi. We ran away from our home, and people know we live here like miserable men.
Wengine tuko hapa Nairobi lakini nyumbani si hapa, na tunajulikana maisha tunayoishi ni maisha hafifu.
We don't even want anybody to know where we stay,
Hata hatutaki tujulikane mahala tunaishi,
because we are living a life of famine,
kwa maana tunaishi maisha ya janga, kusumbuka.
frustration. And the Bible says he began taking care of pigs.
Na Biblia inasema akaanza kushughulikia nguruwe.
A man who used to dance, drive big cars, because God had blessed him.
Mashini alikuwa na mingi, kwa maana Mungu alikuwa amembariki.
Listen to me.
Nisikize kwa makini.
When God blesses you, don't walk away from your father.
Mungu akikubariki usimtoroke baba yako.
When God gives you a car, don't walk away from God.
Mungu akikupa gari usimtoroke.
When God gives you a wife, don't walk away from God.
Mungu akikupa mke usimtoroke.
The Bible says in Deuteronomy 8 verse 18,
Biblia inasema Kumbukumbu la Torati pale 15, utakumbuka Mungu wako.
for You shall remember the Lord your God. It is he who gives you power to make wealth.
Ndiye anakupa nguvu za kutengeneza mali.
So you see even politicians, when they're asking for votes, some of them, they even get saved.
Lakini unaona hata wanasiasa wakitaka kura, wengine wanaokoka, lakini baada ya kuokoka, baada ya kuchaguliwa hawarudi kanisani, hawaoni mabwanyenye kanisani.
But after salvation, you will never see them in church. You don't see rich people in church. Because after they get money, they don't need God anymore.
Baada ya kupata hela wanamwacha Mungu kabisa.
But God is raising a generation
Lakini Mungu anainua kizazi
who loves God when they are poor
watu ambao wanampenda Mungu wakati hawana,
and who loves God when they are rich.
na wanampenda wakati wako tajiri.
Who loves God when they have nothing.
Wanapenda Mungu wakati hawana chochote, na wakiendesha gari kuu,
When they are driving their Mercedes Benzes, they'll be driving the car to the prayer houses in the name of Jesus Christ.
wanaendesha gari kuenenda kanisani.
You shall remember the Lord your God.
Utamkumbuka Mungu wako,
It is he who gives you power to make wealth.
ndiye anakupa nguvu za kutengeneza mali.
So, Pastor, when you have a small church, honor the Lord.
Machungaji, ukiwa na kanisa ndogo, heshimu Mungu.
When your church becomes great, don't forget the Lord.
Kanisa likiwa kuu, usimsahau Mungu.
Stay with your Father.
Kaa na baba yako.
When God blesses you, stay with your Father.
Mungu akikubariki, kaa na baba yako.
You beautiful girl, now you can afford some nice hair.
Ewe warembo, vipusa, una nywele mzuri, kaa na babako.
Stay with your Father. Now you can do foundation.
Unaweza jipondoa, kaa na babako.
Stay with your Father. Now you can prick your nose and your umbilical cord.
Tunatoboa hata kitovu.
Stay with your Father.
Kaa na babako.
Stay with your Father.
Kaa na babako.
Now you can afford stilettos.
Sasa hizi uko na viatu refu refu.
Before you had only rubber shoes
Wakati ule ulikuwa na viatu vya mipira.
and sadak. But stay with your Father.
Kaa na babako.
How many people in Kamukunji are saying we are going to stay with our Father?
Wangapi wanasema nitakaa na babangu?
People of Kamukunji, wave your hands and say, I'm going to stay with my Father.
Watu wa Kamukunji sema nitakaa na baba.
If you stay in the slums, stay with God.
Kama unaishi vitongojini, kaa na Mungu.
If you go to Karen, stay with God.
Ukienda pale Karen, kaa na Mungu.
When you're in Matatu, stay with God.
Ukiwa kwa matatu, safiri na Mungu.
When you buy your Harrier, don't hurry away from God.
Ukinunua gari lako, usikimbie baba, kaa na Mungu.
Stay with God. When you are just a small boy, serve God in church.
Ukiwa kijana mdogo, tumikia Mungu kanisani.
When you become a great person, serve God in church.
Ukikuwa mtu mkuu, mtumikia Mungu kanisani.
When you're nobody, stay with the Father.
Wakati hauna chochote, kaa na baba.
When you become an MCA, stay with the Father.
Ukikuwa MCA, kaa na babako.
When you become an MP, stay with the Father.
Ukikuwa mwanabunge, kaa na babako.
When you become the president, stay with the Father.
Ukikuwa rais, kaa na babako.
You be like David who said, I will bless the Lord at all times,
Kuwa kama Daudi aliyesema, nitamsifu Mungu wakati wote,
and his praise shall continue to be in my mouth.
na ibada zake zitakuwa kinywani mwangu.
Wave your hands, everybody, and tell your neighbor, neighbor, stay with the Father.
Ambia jirani, kaa na baba.
Hallelujah.
Haleluya.
So he lost everything.
Akapoteza kila kitu.
After losing everything, the Bible says, he said one day, how comes I'm here?
Baada ya kupoteza kila kitu, Biblia inasema, akasema siku moja, ni vipi niko hapa?
How comes I am confused?
Kwa nini niko hapa nimechanganyikiwa?
One day, the Bible says, he came to himself.
Siku moja Biblia inasema fahamu ikamrejea, akasema,
And then he said, something is wrong.
la hasha, sikuwa hivi.
I didn't used to be like this. What happened to me? I came to this level.
Ni kipi kilitendeka nikawa hapa?
Mimi sikuwa hivyo. I didn't used to smoke like this.
Kuliendaje? Sikuwa navuta vuta hivi,
I didn't used to even think I can conduct abortion.
sikufikiria naweza avya mimba.
I remember when I was in church.
Nakumbuka nikiwa kanisani, nakumbuka mimi ni mwana wa mchungaji,
I remember I'm a pastor's kid. I remember my parents have raised me in Anglican.
hata wazazi wangu wamenilelea kanisani.
He began to ask himself, what happened to me?
Akaanza kujiuliza maswali, ni kipi kiliendelea?
What happened to me?
Kuliendaje?
This is not my life.
Hii si maisha yangu.
How comes I'm a thief today?
Kwa nini mimi ni mwizi leo?
I'm snatching people's phone.
Na nyanyakua simu leo.
Look at myself in the mirror.
Angalia maisha yangu kioni,
I can't even remember the last time I took a shower.
hata sikumbuki nilioga lini mwisho.
What happened to me?
Ni kipi kiliendelea?
He began to ask himself, what happened to me?
Akaanza kujiuliza, kuliendaje?
This is not my life.
Hii si maisha yangu.
No!
La hasha, hata ndugu yangu yeye ni katajiri, hata dadangu Ni tajiri.
Even my brother is a rich man. My sister is a Rich man. What happened to me?
Kuliendaje?
That I'm sleeping with married men.
Kama nalala na watu wameolewa.
This is not my life.
Hii si maisha yangu.
The Bible says he came to his senses and he said, I am going back home.
Biblia inasema akarejewa na fahamu akasema, nitarudi nyumbani, nitarejea kwa baba, nitakutubu, nitamwomba nisamehe, nitamwomba nipokee.
I'm going back to my father. I'm going to repent. I'm going to ask him to forgive me. I'll ask him to receive me back. And the Bible said
Na Biblia inasema akaamka kutoka mahali pokuwa, akasema narejea nyumbani.
he woke up from where he was and he said, I'm going back home. Tonight in Kamukunji, somebody is going back home.
Jioni ya leo hapa Kamukunji kuna mtu anarejea kwa baba.
Tonight in Kamukunji, we are returning to God.
Hapa Kamukunji, hapa Kamukunji tunamrejea baba.
Tonight in Kamukunji, we refuse to live like animals.
Jioni ya leo hapa Kamukunji tumekataa kuishi kama wanyama, tunarejea kwa baba.
We are going back to our Father. Hallelujah.
Haleluya!
Says, I'm returning.
Narejea.
Where is Freddie? Freddie, come here.
Freddy yuko wapi?
Freddie, come here. Where's Freddie?
Freddy njoo.
Freddie is the one who was dancing in the Dunamis, the leader of Dunamis.
Kaka Fred ni yule alikuwa anacheza dance hapa.
This young man used to be like a chokora, carrying magunia.
Huyu kijana jamaa alikuwa chokora, alikuwa amebeba gundu.
But one day he said, there must be a better life than this.
Siku moja akasema lazima kuwe na maisha mema zaidi ya haya.
God never created me to live like this.
Mungu hakuniumba niishi hivi.
I am going back to my Father.
Narudi kwa Baba, narudi kwa Mungu, narejea muumbaji wangu.
I'm going back to God. I'm going back to my Creator. Look, come here, Maish. Maish is the keyboardist.
Aisha kwa wapi?
This is the brother to Freddie. They are brothers, both of them.
Hawa wote ni kaka, walikuwa chokora, beba gunia kila mahali.
They used to be like chokoras, carrying magunia everywhere. But one day they said, God never created us to be like this.
Siku moja wakasema, Mungu hakutuumba tuwe hivi, lazima kuwe na maisha mema, lazima kuwe na maisha zaidi.
There must be a better life. There must be a better life. God has a purpose for my life.
Mungu ako na kusudi nami.
They came back to the Father.
Wakamrejea Baba.
When they came back to the Father, Maish today is a keyboardist.
Waliporejea Baba, Maina leo ni mcheza kinanda, ni mtumishi wa Mungu,
He's a man of God. He has a fellowship in Kwale, people he is pastoring.
anachunga watu pale Kwale.
He's a pastor in training.
Ni mchungaji ambaye anainuliwa.
Now Freddie is a leader.
Hata kaka Freddy ni kiongozi, anamchezea Yesu, anahubiri Injili.
He dances for Jesus. He preaches the gospel. The Bible says, return to God, and he will build you up.
Biblia inasema mrejee Mungu atakujenga,
He will build you up. He will build you up. He will build you up. He will build you up.
atakujenga, atakujenga.
If you return to God, he will build you up.
Ukimrejea Mungu atakujenga.
If you return to God, he will build you up.
Ukimrejea Mungu atakujenga.
Hallelujah.
Hallelujah.
Blessing, come here.
Kaka Blessing Joe,
This man is a great singer in this country.
huyu ni mwimbaji mkuu hapa nchini.
He's also a drummist.
Alikuwa ni mcheza pia the drum pale.
He's a father.
Ni baba, mtumishi wa Mungu mkuu.
He's a great man. He's a husband. But he used to be a Muslim.
Bwana. Alikuwa Muislamu.
He used to be a Muslim. But one day he said, I am not after religion.
Siku moja akasema, mimi sifuati dini, namrejea Baba, namrejea Baba, namrejea Baba.
I'm going to my Father. I'm going to my Father. I'm going to my Father. Listen to me.
Nisikize,
Don't talk to me about your religion.
usiniambie kuhusu dini yako, usiniambie wewe ni Mkatoliki, hata Mpentekoste.
Don't tell me you're a Catholic. Don't tell me you're Pentecostal. I didn't say you go back to the church.
Sikusema urudi kanisani.
The Bible says, return to God, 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 God.
Biblia inasema mrejee Mungu, sio kanisa, mrejee Mungu.
Not the church, God. Some of us, we are in church, but we are lost in church.
Wengine tuko kanisani lakini tuko mbali na Mungu.
So hear me.
Nisikize, mrejee Mungu, mrejee Mungu
Return to God. Return to God. And he will build you up.
na atakuinua.
Hallelujah.
Haleluya!
So he said, I'm going back to my Father.
Akasema namrejea Baba, narudi kwa babangu.
I'm going back to my Father. And he arose.
Na akainuka.
So many men here, I'm saying, I'm going back to God.
Kuna wanaume wengi wanasema narejea Mungu,
I have tried girls, it's not working.
nimejaribu wanawake haiwezi,
I have tried money, it's not working.
nimejaribu pesa haiwezi, hata makanisa yameshindwa, wachungaji wameshindwa nami, Amrejea Mungu.
I've tried churches, it's not working. I've tried pastors, it's not working. I am going back to God. I have tried beer, it's not working.
Nimejaribu pombe haiwezi.
I have tried prostitution, it's not working.
Nimejaribu ukahaba nimeshindwa.
Now let me go to my father.
Wacha nimrejee Baba.
The Bible says, listen to this.
Biblia inasema, nisikize,
The moment he took a step, what he didn't understand, what he did not understand is that every day the father used to stand on the road,
wakati alichukua hatua, kile hakuelewa ni kwa kila siku babake alikuwa anasimama langoni,
the road that the son used to go away.
barabara ambayo mwanawe alitorokea.
The father used to stand there
Baba alikuwa anasimama pale, alikuwa anajiuliza,
and he used to ask himself, when will my son come back?
mwanangu atarejea lini?
When will my son come back?
Mwanangu atarejea lini?
When will my daughter come back?
Binti yangu atarejea lini?
The father used to look at the road.
Babake anaangalia barabara kila siku,
Every day, he was expecting the son to be back.
alikuwa tarajia mwanawe arejee.
People of Kamukunji, God has been expecting you to be back.
Watu wa Kamukunji, Mungu anakutarajia urudi.
God has been expecting you to receive him.
Mungu anakutarajia umpokee.
God has been waiting on him.
Amekuwa akikungoja.
Hallelujah. The Bible says the moment he began coming,
Haleluya! Biblia inasema wakati alianza kurejea, babaye akasimama barabarani, akamwona mbali, akasema, aha, ule ni nani?
the father stood on the road. He checked from a distance. He said, ah, who is that? He's walking like my son.
Anatembea kama mwanangu, anakaa kama binti yangu.
He looks like my daughter. Who is that?
Yule ni nani?
The nose is like mine.
Mapua ni kama yangu, hata kila kitu kama yangu, nywele ni kama yangu.
The back is like mine. The hair is like mine. After looking and looking, hear me, people of Kamukunji, you are created in the image of God.
Baada ya kumkagua, watu wa Kamukunji nisikize, uliumbwa kwa mfano wa Mungu.
He says, that looks like my son.
Akasema, yule anakaa mwanangu, yule ni mwanangu.
That must be my son. The moment he concluded that it is my son, the father dropped the mutirima
Wakati aliamua ya kwamba ni mwanangu, babaye akaacha mkwaju, akakimbia kwa mwanawe.
and he ran to the son.
Haleluya!
The father could not wait for the son.
Babaye hakengoja mwanawe, alimkimbilia, wakakumbatiana,
He ran for the son. They embraced each other. The father was kissing the son. No, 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 no.
alimpiga busu.
My God.
My God.
Some of you, you think because of abortion, God hates you.
Wengine wenyu mnafikiria kwa sababu ya kuavya mimba Mungu ati anakuchukia.
You think because of stealing, God hates you.
Unafikiria kwa sababu ya kuiba eti Mungu anakuchukia.
You think because you left church, God hates you.
Unafikiria kwa sababu ulitoka kanisa ati Mungu anakuchukia.
What I want you to know, God is running after you.
Kila ningetaka ujue,
God is running after you.
Mungu anakukimbilia. Mungu anakukimbilia.
He is running after you. He says, I love you.
Anakukimbilia. Anasema nakupenda.
No matter what you have done, I love you.
Haijalishi kile umetenda, ninakupenda.
Even if you left me, I love you.
Hata kama uliniacha, ninakupenda.
Even if you didn't care, I love you.
Hata kama hukujali, ninakupenda.
Yes, you did abortion, but I love you.
Hata kama uliavya mimba, ninakupenda.
Yes, you have been drinking, but I love you.
Hata kama umekuwa mlevi, bado nakupenda.
You live like chokora, but I love you.
Hata kama ulishika chokora, ninakupenda.
Tonight, God is running after you.
Jioni ya leo nakukimbilia.
He embraced the son.
Akamkumbatia mwanawe,
And the son was very broken.
na alikuwa amevunjika vunjika mwanawe.
He said, Daddy, I'm a sinner.
Anasema, baba, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe.
Forgive me. He began to repent.
Akaanza kutubu.
Hear me.
Anasisikize, kama unataka Mungu akubadilishe, lazima utubu, lazima uje kwa Mungu, umwambie Mungu, nisamehe yale nimetenda, nisamehe kwa kukimbia.
If you want God to change your life, you have to repent your sins. You must go before God and tell him, Lord, forgive me for what I did. Forgive me for walking away from you. He began to repent.
Akaanza kutubu, akaanza kutubu.
He began to repent. Before he continued for long,
Hata kabla aendelee, baba akamwambia simama, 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 njoo, njooni hapa,
the father told him, stand up. Stand up. Stand up. Stand up. Come here. Come here. Come here. Come here.
njoo hapa.
The father said, I can see life has not treated you well.
Babaye akasema, ninaona ya kwamba maisha hajakuwa mazuri, ningetaka ujue umemrejea baba, umemrejea dadi.
But I want you to know you've come back to your father. You come back to daddy. He said, bring the rope.
Akasema leta vazi, leta mavazi mapya, leta mavazi mapya, leta vazi jipya, leta vazi jipya.
Bring new clothes. Bring new clothes. Bring new clothes. Bring new clothes. Hear me.
Nisikize, nisikize.
Hear me. The father is saying, he's taking away your shame.
Babaye anasema anaondoa aibu yako na anakuvika utukufu.
He's covering you with glory. He's taking away your tears.
Anaondoa machozi yako, anaondoa ufukara,
He's taking away every poverty. He's taking away every rejection.
anaondoa kukataliwa, ameondoa kila aibu, akamfunika kwa haki, akamvulisha urembo, akampa kibali.
He took away everything. He covered him with righteousness. Covered him with beauty. Covered him with favor. Somebody in Kamukunji, your father will clothe you in the name of Jesus.
Kuna mtu hapa Kamukunji, babako atakuvisha katika jina la Yesu.
Hey! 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 He covered him.
Akamfunika,
Then he put a ring on his finger.
akamvisha na kumvisha pia pete, akampa visha pete,
He put a ring. He said, our covenant is back.
akasema kwamba agano letu limerejea, agano letu limerejea.
Our covenant is back. I'm officially your father.
Mimi ni babako, Shetani si babako, hata si babako, mimi ni babako.
The devil is not your father. Witchcraft is not your father. I am your father. We are going back to our father.
Tunamrejea baba,
I said we are going back to our father.
tunamrejea baba.
How many people are going back to their father?
Wangapi wanamrejea baba?
Shout yeah!
Sema ye.
He put the ring.
Akamvisha pete.
And put in the ring, he said, now I'm going to put new sandals.
Baada ya kumvisha pete akasema, hivi sasa pia nitakuvisha viatu vipya.
Why new sandals?
Viatu vipya kwa nini?
Because from today, instead of going to the bar,
Sababu tangia leo baada ya kuenenda klabuni utaenenda kanisani.
you shall go to the church. From today, instead of fornication, God is taking you to your own marriage in the name of Jesus.
Hii leo badala ya kuzini, Mungu anakupa ndoa yako katika jina la Yesu.
God is changing your direction.
Mungu anabadilisha mwelekeo wako.
Some of us here, we were ended in poverty, headed towards hell, headed towards life.
Wengine wetu hapa tulikuwa tumeelekea ufukarani, tulikuwa tunaenda jehanamu, tunaelekea kuzimu, lakini jioni ya leo Mungu anabadilisha mwelekeo.
But tonight, God is changing your direction. It's a new season.
Ni majira mapya, ni siku mpya, majira ya nguvu
It's a new day. Season of power and prosperity.
na kufanikiwa.
He said, from today, I'm changing your walking style.
Tangia leo nabadilisha hata mwelekeo.
Some of you, when you walk, you walk ashamed.
Wengine watu mkitembea, unatembea kwa aibu,
You don't even want anybody to see you.
hata hutaki uonekane, unasikia umesumbuka, unasikia ni kama utajiua.
You feel frustrated. You feel suicidal. But from today, you shall walk like a child of the King.
Lakini tangia leo utatembea kama mwana wa mfalme, utatembea kwa nguvu, utatembea kwa ushindi.
You shall walk in power. You shall walk in victory. God is giving you a new walking style.
Mungu anakupa hali jipya ya kutembea.
He will take away condemnation.
Ataondoa hukumu, ataondoa dhambi, ataondoa woga na akupe mwelekeo mpya.
Take away your sin. Take away your fears. And give you a new walking style. Hallelujah.
Haleluya!
After that, he said, slaughter the most beautiful, most fat bull.
Baadaye akasema, ningetaka umchinje ndume mkubwa,
Because now we want to party.
kwa sababu sasa ni wakati wa sherehe.
He said, because my son was dead, but now he's alive.
Maana mwanangu alikuwa amekufa, lakini hivi sasa mwanangu alikuwa amepoteka, wakati huu amepatikana.
My son was lost, but now he is found. He said, we are going to have a party.
Tutakuwa na furaha, tutakuwa na sherehe.
We are going to have a party. Then he called all the workers in the house.
Watumishi na wafanyikazi wote wakaitwa.
The workers in the house of God are angels.
Watumishi waka katika nyumba ya Mungu ni malaika.
God is calling all the angels.
Malaika, malaika Mungu anawaita.
God is calling all the angels. Hey. Now it's time to party.
Ni wakati wa raha, ni wakati wa kucheza.
It's time to dance. Angels begin to dance now.
Malaika, malaika, malaika.
Begin to dance now.
Celebrate Jesus, celebrate Jesus.
Bwana.
Hey!
Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Jesus, celebrate Jesus. Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
March forward.
Njoo mbele.
March forward.
Njoo mbele.
March forward.
Njoo mbele.
March forward.
Njoo.
March forward.
Njoo.
March forward.
Karibia.
March forward.
Njoo.
March forward.
Karibia.
March forward.
Karibia.
March forward.
Karibia.
March forward. As we sing the song, march forward.
Karibia. Tukiimba wimbo.
There is
Njoo.
So many people are coming from back there.
Watu kutoka pale
Come.
power,
nyuma na
I'm waiting for you.
wonder-working power in the blood
kungojea.
In the blood.
of the Lord. There is power, power, wonder-working power in the precious blood
Keep coming. Keep coming.
Njoo, karibia.
of the Lord.
Nobody should be left if you are disconnected with your Father.
There is power, power,
Kama umeacha baba usibaki, njoo.
Hallelujah.
power, wonder-working power in the blood, in the blood.
In the blood. In the blood.
There is power, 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 wonder-working power in the precious blood of the Lord.
Power. Power. Keep coming. Keep coming.
There is healing,
Njoo, karibia.
healing,
Keep coming. Keep coming.
Njoo,
healing
njoo.
Keep coming. Keep coming.
in the blood,
Karibia, endeleeni kuja.
In the blood.
in the blood. There is healing, healing, healing in the precious blood of the Lord.
I want you to lift up your hands. Inua mikono yenu. Some people are in tears here. They are saying, I'm coming back to my Father.
Watu wengine wako na macho nasema nataka kumrejea Mungu.
Can I tell you something?
Acha nikwambie jambo.
One day, even me, I had to return back to my Father.
Siku moja hata mimi sikuwa na budi kumrudia Mungu.
Even this one wonderful man of God, we are to return back to our Father.
Hata mimi hapa ilibidi tumrudie Mungu.
He loves us. He cares for us.
Anatupenda, anatujali.
Some of us used to be born again,
Wengine tulikuwa tumeokoka alafu mkarudi nyuma.
and then you backslide. Some of us, we are lost in churches.
Hata wengine tumepotoka lakini kwa kanisani.
When somebody tells us to give our life to Jesus, we say we are this church or the other.
Tukiambiwa tuokoke, nasema kanisa hili ni letu ama lile.
Those things are useless.
Hizo vitu hazina haja.
Come back to your Father.
Mrejee Baba, nirejee na nitakujenga.
He said, return to me and I'll build you up. Inueni mikono yenu mbele za Mungu.
Inua mikono juu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Ningetaka mseme na sauti kubwa, sema Bwana Yesu, naja mbele zako.
Bwana Yesu, naja mbele zako siku ya leo.
Siku ya leo nimekataa shetani.
Nimekataa shetani, samehe dhambi, niokoe, nifanye mwana wako.
Nisamehe dhambi, niokoe, nifanye mwana wako. Siku ya leo nimerudi nyumbani.
Siku ya leo nimerudi nyumbani.
Uliniumba kwa mfano wako.
Uliniumba kwa mfano wako, uliniumba nikutumikie, uliniumba, na siku ya leo nimejipeana kwako.
Uliniumba nikutumikie. Uliniumba, na siku ya leo nimejipeana kwako. Nioshe kwa damu ya Yesu.
Nioshe kwa damu ya Yesu, nisafishe kwa damu ya Yesu, patie mwanzo mpya.
Nisafishe kwa damu ya Yesu. Nipatie mwanzo mpya. Kutoka leo nitamfuata Yesu.
Kutoka leo nitamfuata Yesu.
Kutoka leo nitaenda kanisani.
Kutoka leo nitaenda kanisani.
Kutoka leo nitakuwa mtumishi wa Bwana.
Kutoka leo nitakuwa mtumishi wa Bwana.
Siku ya leo shetani kwenda kabisa, kwenda kabisa, sitakufuata.
Siku ya leo shetani kwenda kabisa, kwenda kabisa, sitakufuata.
Kutoka leo
Kutoka leo toka kwa maisha yangu.
toka maisha yangu. Mimi ni wa Yesu, nimeokoka.
Mimi ni wa Yesu, nimeokoka.
Amen.
Amen.
Inua mikono yako.
Inua mikono yako.
Father, in the name of Jesus, we thank you for saving so many people.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwaokoa wengi.
You died for us, oh God.
Ulikufa msalabani juu yetu.
You died for the people of Kamukunji
Ulikufa kwa ajili ya watu wa Kamukunji na hawa ambao wamekukaribisha maishani mwao,
and those who have given their life to Jesus, even on Facebook Live and all the other online platforms.
hata kupitia mtandao na kupitia njia zingine.
Save them, oh God.
Waokoe Baba, wakomboe, wadumishe, nguvu zako ziwe juu yao.
Deliver them, oh God. Sustain them, oh God. Let your power be upon them. You saved us and sustained us.
Ukatuokoa na ukatuhifadhi.
So, oh God, sustain them by your power, by your anointing, in the name of Jesus.
Kwa hivyo ewe Bwana, wahifadhi kupitia nguvu zako, kupitia Roho wako, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pigieni Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Pigia Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele.
Shangwe na vigelegele. Amen.